Amen. Tukiwa tumesimama hivyo, tusipoteze muda, wacha tukalike mtumishi kutoka nchi ya Kongo na Amen, amen. Okay, hawezi toka huko Kongo bila neno lako. Amen. Wacha tusikie ile Mungu amemtuma nayo ni kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi mnisaidie kuleta Reverend David Iche kutoka.
Haleluya. Yeah. Ambia watu wawili wala watatu, waambie utabarikiwa leo. Haleluya. Ya. Haleluya. Yes. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Ndio, acha watusomee. Tuwe wima tusome neno la Mungu. Soma tu Mwanzo 3:21. Mwingine atatusomea Mwanzo 22:7. Pale tutasikia nini ambayo Mungu anataka kusema na taifa lake, na mwingine atatusomea Yohana 3:16.
Mwanzo 3:21 nasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Ndio.
Amen.
Amen. Pigia Bwana makofi kwa hiyo. Unaweza kukaa. Tupatie vende. Ni Mwanzo 22:7.
22 7 Mwanzo, Biblia inasema hivi: Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena,
7. Utaishia 13.
asante babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Akasema nini? Mimi hapa.
Akasema, tazama moto upo
Tazama moto upo na kuni zipo.
na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Yuko wapi mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa?
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu.
Mungu atajipatia mwana kondoo.
Basi wakaendelea wote wawili pamoja.
Aha.
Amena.
Pigia Bwana makofi kwa hiyo.
Amen.
Mwanzo 3:16. Yohana 3:16. Hiyo inakuwa ni slogan ya kila mtu, ya kila Mkristo. Kwa maana jinsi.
Inasema hivi: kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima milele.
Haleluya. Yes.
Amena.
Amena.
Amen.
Microphone. Na sauti ndogo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni lazima tusichoke sana. Microphone ndio iseme, mimi niseme kidogo. Haiko hivyo. Haleluya. Hapo hivyo vizuri. Leo tutasema tu Yesu Kristo kondoo wa Pasaka. Ambia aliye pembeni yako, Yesu Kristo ndiyo kondoo wa ukombozi. Haleluya. Na waza sasa tulianza mkutano, tulionyesha mwanzo wa mambo. Haleluya. Tulisema ya kwamba ni kwa mwanzo ndio mambo yalianza. Wakati Mungu akaona dunia inajaa utupu, akaumba. Na wakati alikuwa anaumba, alitumia neno ni vema. Haleluya. Soma Biblia yako mzuri pale. Alikuwa anatumia, akimaliza kuumba nyangumi, anaumba samaki, anasema ni vema. Haleluya. Na wakati alipoona shetani akaona ya kwamba wanapewa mamlaka.
Acha nipitie kwa Eva. Akamwambia kwamba Mungu alisema nini? Akasema Mungu alisema vitu vyote tuvitawale, lakini hii mti wa ujuzi wa mema na mabaya tusiguse wala tusiile. Haleluya! Shetani mjanja akasema hapana, Mungu anajua siku mtakula mtakuwa sawa na Mungu. Nikakwambia kuwa sawa na hiyo ni kitu inasumbua watu kanisani. Huduma yako ni yako na yangu ni yangu. Usijifananishe na mtu. Bishop hata aitwe bishop, wewe uitwe evangelist, ipo siku na wewe utaitwa bishop. Leo kwa Kongo wanaona kuitwa mchungaji inakuwa dharau. Uchungaji inakuwa kitu ya chini. Wanaanza kuitwa apostle. Apostle huku. Sasa siku moja umoja katualika anasema Mungu amenipandisha cheo, mkuje wachungaji wenzangu, Mungu amenipandisha cheo, mkuje tusherekee, mnipake mafuta. Mungu ananitoa uchungaji, ananifanya kuwa apostle. Mimi nikasema bandu, apostle ni mtu hawezi simamia kanisa, ni mtu akona anafungua makanisa. Sasa wale wanapenda tena ukuwe apostle na kuwa mchungaji. Mimi nikamwambia toka kuchungaji, akasema nitoke tena kuchungaji. Sasa wewe unapenda, unaona ile jina njoo kuwa. Ni kwa sababu gani? Watu wanapenda akuwe kama na. Sasa wengine wanaona apostle ni chini, wanajipanga jina patriarch. Kuna kuja ingine jina mpya wanajiita sijui huko kwenu ba general mnawaita kwa Kiswahili yao. General. Sasa katika huduma kuna kwa wa general. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Adamu alipenda afanane kama Mungu, ikaleta shida walipokula. Biblia inasema kwenye wamesoma, aseme wakajikuta watu wanakuwa uchi. Walikula hapa, lakini wapi kunaonekana uchi? Haleluya. Haleluya. Hiyo neno naikumbuka, mchungaji amenibeba nafasi moja hivi, tukaenda ingia kwa nyumba moja mna mfuki mwingi. Sasa naangalia tunaacha manguo huko, tunakuingia huko. Angalia watu wote wako uchi. Haleluya. Lakini kila mmoja anafunika utupu. Sasa kwa sababu walijikuta wana utupu wenyewe, wakajichonea nguo ya majani. Nguo ya majani haitakusaidia. Utukufu wa Mungu ukitoka hautarudia na majani, utarudia kwa maombi. Sema amena. Kwa sababu majani itanyauka kwa saa moja wala mbili, jua ikikupiga majani inanyauka. Lakini Mungu akasema, hawa ni watoto wangu ninawapenda, acha nichinje mwana kondoo, nimvue ngozi ili nende nimuvike, nifiche utupu wako. Haleluya! Yesu Kristo kama kondoo alianza chinjwa tangu mwanzo. Haleluya! Ili Bwana afunike utupu wako wewe. Tukiangalia leo wengi wanapendeza hivi, ndio mlikuyaka mwa hii kanisa. Kuna wengine walikuwa walevi, wengine walikuwa wazinzi, wengine walikuwa na hali yao chafu chafu, lakini Yesu amekutengeneza. Pigia Bwana makofi. Haleluya. Bwana akasema acha nimwage damu ili nimuvike mwanadamu, mwanadamu aonekane kuwa vizuri. Sema amena. Hapo ni mwanzo. Aseme akaambia Ibrahimu, nitoe mwana wako wa pekee Isaka, wewe mtoshe sadaka. Isaka akaangalia, hii maneno ni magumu, nikiambia mke wangu kwa sababu ya mtoto wake, hii sadaka sitaitoa. Wamama wanapenda watoto. Tulikuwa tunafundisha hapa juu ya Wachuuzi. Mmoja akauliza kwa nini katika wachuuzi wakubwa ulimwenguni hakuna Wakristo wenye wako na majina? Nikawaambia hakuna majina kwa sababu sisi hatujua kutoa. Wakristo hawajua kutoa. Me wale watu wale wa Freemason, wa Illuminati, wakiambia kijana wake ule ambaye anapenda amtoe, atatoa.
Kabisa. Kabisa.
Ndio maana wana majina makubwa kwa sababu wanajua kutoa. Ibrahimu naye alijua hiyo, akasema ya kwamba Bwana nalilomba mtoto wangu, hii mtoto wangu wa kwanza, tena mwana wangu wa pekee. Mungu anasema nimtoe, nikiambia mke wangu itakuwa shida. Akaenda na mtoto peke yake. Hapo nyumbani kwetu Kongo kuna baba mmoja mkule anajua pembeni ya kanisa yetu kule ya Kalundu pale, ambapo kwa ule baba yake ya Tido namjua ule kijana mmoja ana macho moja. Ile macho ilikuja vile kwa nini? Saa alipozaliwa baba yake akaenda kutafuta pesa. Kule kwa alienda kutafuta pesa usiku, wale ambao walimwambia watampa pesa wakakuja na gari mpya usiku, katikati ya usiku wakamwambia gari yako ile pale, lakini tupatie ule mtoto wako wa kwanza. Baba alipotaka kutoa mtoto apitishe kwenye dirisha, mama akaamka kabana mtoto. Wanapigania mtoto, baba anasema acha nimpane tuwe watajiri. Baba mama anasema wangu aendi. Haleluya, haleluya. Walifia mtoto, wale wazungu wa kule chini wakachunga, wakachoka, wakasema basi sisi tunaenda na utajionea vyenyewe vitakupata. Ule baba akafariki. Haleluya, watu wa Mungu. Ibrahimu naye akaona hiyo, akasema ngoja niende na mtoto, niende na watumishi, tubebe kuni, tubebe moto. Wakabeba kisu, wakaenda. Fika njiani, mtoto akaangalia, akamwambia baba, desturi yetu tukienda toa sadaka tunaendaka na mwana kondoo. Haleluya. Sasa mwana kondoo yuko wapi wa kutoa sadaka? Baba akamwambia, mwanangu, Mungu atajipatia. Haleluya. Walipofika huko, akaambia njiani watumishi, mubaki hapa, mie naenda na mwanangu. Kufika huko akafungwa kamba mtoto. Nauliza watoto wa leo, wachungaji, watoto wa leo wa karne ya 2000, unaweza mfunga kamba kweli akukubaliwe? Hawa wa leo hapa. Haleluya. Waleo watakubali. Kwanza watakupiga picha, wanakutangaza kwa Facebook, dunia yote inakuona. Lakini Isaka akakubali. Baba akamfunga kamba. Alipomfunga kamba akatia kwenye madhabahu. Alipokamata kisu ili apige mwanao, haleluya, akasikia sauti kutoka mbinguni inasema, Ibrahim, Ibrahim, ninajua ya kwamba unanipenda. Haleluya. Usimzuru mwanako, tazama nyuma, kuna mwana kondoo. Haleluya, haleluya. Ambia aliye pembeni yako, Yesu ndio mwana kondoo wa ukombozi. Haleluya. Kondoo akamkomboa Isaka. Baada ya Isaka kufa, kondoo ndio akachinjwa, kondoo ndio akatia madhabahuni, wakapiga kondoo kisu. Isaka anasaidia baba sasa kutia moto. Haleluya. Kondoo akafariki. Waliporudia nyumbani, mama kujua nini ambayo iliendelea. Na waza Ibrahimu alimwambia, usiambie mama yako. Haleluya. Haleluya. Hiyo alikuwa hapo kale. Acha tuseme sasa katika agano yetu. Aseme kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele katika yeye. Haleluya. Yesu Kristo kondoo wa ukombozi. Saa yeye sasa kondoo alikuja na wote ile siku tulisoma, wanamwambia Mariamu, utachukua mimba na Kama atazaliwa mfamia bishop hapa, wakachunga wakupata. Haleluya! Mtoto akaenda zaliwa Nazareti. Haleluya! Ambia aliye pembeni yako, usidharau mji wako. Watu wasidharau mji wako. Hata uko katika mji ambaye hii Nairobi haijue, kama uko na Yesu uko na nguvu. Sema amen. Kuna miji huko kwetu bakitaya tuko mwa ile mji, huko mji ambao wanaita Rugembe. Haleluya. Ukijiita tu unasikia niko Uvira. Uvira wapi? Anaogopa kusema kwao. Anajua nikisema Rugembe, Rugembe ni kamuchi kabaya, kamuchi ka walevi. Haleluya. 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 Ambia aliye pembeni yako, taya kwenu na fieri. Sema kwenu na fieri. Haleluya. Humu Nairobi mji gani mbaya ambayo inadharaulika? Kibera. Haleluya. Ukitaka hata enda kuchumbia, ukiambia mwanamke ya kwamba mimi ni wa Kibera, akuitiki kwa sababu anaogopa mji. Ni mji wa kudharaulika. Haleluya. Ndio maana siku moja Filipo anaambia Nathanaeli, nimeona Masia. Nathanaeli anasema Masia wapi? Anasema Masia ametoka Nazareti. Nathanaeli anasema Nazareti hakuwezi toka kitu kizuri. Haleluya. Haleluya. Bwana, Kibera hakuwezi toka kitu kizuri kweli. Watu wa kule wanaokoka na wanaweza fanya miujiza na wanaweza omba na Mungu anawasikia. Sema amena. Haleluya. Watu wa Kibera wako wapi humu? Mmoja ule pale. Wengine wale pale. Sema Yesu ni Bwana. Usiogope kutaja mji wako. Kuna watoto wengi zaidi wa binti wanadanganya sana. Huko nakuta huko kwetu kuna majina ya matajiri. Wamoja wanaitwa Mchepe, wengine wanaitwa Dialo, wengine wanaitwa kama Wakiza Mwato. Haleluya. Okay. Sasa haya majina, saa kijana atakuya tongoza, anapenda ataye zile jina. Mie niko mtoto wa bosi fulani. Kwanza ninaambia wabinti uliko hapa mmoja hawajaolewa. Usipendage uolewe na mtoto wa bosi. Olewa na ule ambaye mtaanza naye maisha. Juu mtakuwa na maneno ya kusema. Haleluya. Kama unapata mahali kwa pamoja, akitaka kuambia funga vitu uende kwenu, na wewe unamwambia na wewe funga uende kwenu. Haleluya. Hey, haleluya. Nilikukuta una kitu na mimi nikakuta sio wote. Haleluya. Nilikukuta una kitu. Gari tunanunua tuko pamoja. Kiwanja tunanunua tuko pamoja. Sasa unataka niambia mimi niende wapi? Wewe
Sisi.
mwambie na wewe uende. Iko najifungua peke yake. Wewe peke yako unajifungua. Haleluya. Haleluya. Hii ndio na sauti nzuri. Yes. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unakutanaga wamama wengi wanapenda kujirekeza. Bwana amesema, Bwana ni Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana ni Bwana Yesu. Ule ni mtu mwenzako.
Siku moja nikapima mama yake ya Charity. Nikamwambia, nikasema kwanza nimpime nione huyu mama. Juu nilimuoa sina kitu. Haiko vile Charity. Si unajua kisi maisha yetu ilianza. Sina kitu. Siku moja nikamwambia, mimi naona nibaki nimtumikie Mungu, sina mke. Akasema tulibanana sisi wawili. Kaburi tu ndio litatuachanisha mimi na wewe. Nikamwangalia nikasema, leta mkono nipatie huko mwanamke. Nilipima tu nijue kama akili yako iko wapi. Haleluya. Lakini kuna wengine wanawake wakiwapima wanaona anarejea. Bwanangu anasema niende, uende wapi? Haleluya. Uende wapi? Yeye alitoka kwao, naye wewe ukatoka kwenu, mkakutana, hamuna chochote, mfanye kazi pamoja ili mfanikiwe kwa pamoja. Sema amen. Aseme Nazareth kunatoka kitu kizuri. Nathanaeli akasema hapana, bongo Filipo uko unanidanganya, twende tuone. Aliposogea Kristo kondoo wa ukombozi akamwambia, Mwisraeli kamili. Akashtuka, amenijuaje kama mimi ni Mwisraeli? Akamwambia, unashtuka, tangu ulikuwa chini ya mti nilikuona. Piga Bwana makofi. Haleluya. Haleluya. Ya. Sema Yesu niwaambie. Yesu amenikomboa. Alipoanza kufanya, nilikwambia ile siku alikuja na bendera mbili. Haleluya. Alikuja na bendera ya ufungulivu, akakuja na bendera ya ukombozi. Ile siku tuligusia ufungulivu, leo nagusa ukombozi. Sema amena. Alipokuja yeye kama mwana kondoo wa ukombozi, amefanya miujiza, ameponyesha watu. Haleluya. Watu wakaanza mtungia habari. Wanaenda kwa Pilato, wanamwambia Pilato, kuna habari ya kwamba huyu kijana ambaye anakuja anasema yeye ni mwana wa Mungu. Haleluya. Anasema yeye anafanya juu ya sacrilege, atabomoa hekalu kwa siku moja na analijenga kwa siku tatu. Pilato anasema pale kuna makosa gani? Anasema hapana, haikuishia pale. Anasema yeye ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akasema maneno yote akatia ndani ya kichwa. Si nyinyi ndio mnasema mwende sasa mumkamate. Oh, Bwana wangu akaona siku zake zinatakaribia, akaambia mitume twende Getsemani. Twende tukaombe. Wakaenda Getsemani. Bwana yuko naomba. Bwana yuko naomba. Kumbe alitoka huko mjini, aliambia watoto wake mitume, muda wangu unaenea na umoja wenu atanisaliti. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako usinisaliti. Kama mke wako yuko karibu yako mwambie usinisaliti. Haleluya. Shariti, ambia mkule hapa asikusaliti. Watu wanasalitiana mwa hii dunia. Juu Biblia inasema adui wa mtu ni wa wapi? Ni wa nyumbani. Na wale wa nyumbani ba, njoo anajuaka muda wako wa kulala, njoo anajuaka saa unaenda kazini, njoo anajuaka saa unakulaka, na ule njoo atakusaliti. Haleluya. Akasema Baba, nani katikati yetu atakusaliti? Akasema mwenyewe nitachovya naye. Walipokamata ugali wa kule wakachovya pamoja. Yuda akasema mimi nitakuonesha. Nitakuonesha. Mimi ndio tunachovya na wewe. Maanake mimi ndio nakusaliti. Hata utomboke ili kanisa utaweza kulivunja. Hata upande ili kanisa utaweza kulivunja. Haleluya. Hata uwinde wachungaji wa hapa, ninakwambia.
Mshenzi yule. Si mko mnamtafuta. Mlipatie sasa pesa. Akamfanya Yesu kuwa biashara. Haleluya. Akamfanya Yesu kuwa business. Nipe pesa niwaoneshe. Kwa sababu wale wakuu wa makuhani hawakumjua Yesu vizuri. Inaonekana ndevu za Yesu na ndevu za Yuda za Petro zilikuwa zinataka fanana. Sasa wakikuya kumtambua Yesu hawawezi. Sasa ilibidi wa karibu wa nyumbani ndio watambulishe. Akamwambia mimi mnanipa vipande 30 vya pesa naweka mfukoni, mnifuate nyuma. Ule mwenye nitaona ninabusu ndiye. Haleluya. Usione kila mtu ambaye yuko karibu yako maana yake ni rafiki yako wa kweli. Kuange na watu. Kuange na watu. Yesu alimpatia Yuda, yeye ndio alikuwa anatembea na mfuko wa Yesu. Yuda mbaya. Mpaka siku moja Mariamu anakuja na mafuta marashi, anakia kumpakana Yesu, kisha anaangalia anasema marashi ya bei hii si tungihusisha. Yeye anapenda tu pesa aweke. Ambia leo pembeni yako usipende pesa sana. Haleluya. Mtu akupenda pesa kila siku wanamdanganya madogo. Alipomuuzisha Bwana anaenda nao, wanafika wanasema iko wapi? Anasema mimi najua kwenye anaenda. Si nilikwambia kama wa nyumbani anajua sana na mkaka. Anajua kama Yesu sahi iko Getsemani, iko anaomba. Akasema mnifuate. Walipomfuata akaenda akambusu. Haleluya. Haleluya. Yesu masikioni mwake akamwambia, unamsaliti mwana wa Adamu. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako masikioni, usimsaliti. Unamsaliti mwana wa Adamu. Kwa sababu roho ya shetani ikishajaa mtu hajuaki tena huyu ni ndugu yangu. Mpaka kumaliza. Biblia inasema ya kwamba walipokuja pale Yesu akawauliza, mnamtafuta nani? Wakasema tunamtafuta Yesu Kristo Mnazareti. Wote wakarudia nyuma. Lakini ingilikuwa mimi nilikuwa mwa ile kundi ya wale maskari. Ile sasa tulianguka ya kwanza, ningepita na kamata silaha na mimi naanza. Nanyorosha naenda nyumbani. Haiko vile watoto wa Mungu. Kwa mtu akifungua tu kinywa, mnamtafuta nani? Anasema Yesu Kristo Mnazareti, na wote wanaanguka. Haleluya. Lakini kwa sababu shetani alikuwa mjanja, alikuwa anatafuta ili ammalize Yesu, angalie ya kwamba ukombozi hautafika. Lakini sikia nikwambie, Yesu ndio kondoo wa ukombozi, ilibidi atimize ahadi. Unajua hata shetani mwenyewe hakuwa anamjua Yesu, kwa sababu alizaliwa mahali ambapo hapaeleweki. Siku moja Yesu anatoka Yordani kubatizwa, anaenda jangwani. Sasa shetani alimfuata, alimuuliza nini watumishi? Alimwambia kama. Unaona kama shetani naye hakuwa anamjua. Haleluya. Shetani hakujua, alipenda Yesu afanye muujiza pale, juu atambue kama ni yeye. Kumbe shetani naye kwetu anaitaka alikuwa sumule. Sumule huku tunaweza sema alikuwa maake uvumbuzi haeleweki. Haleluya. Shetani akujue wewe vizuri, atakujua siku mtapambana. Haleluya. Mtu wa mjamaa yako akujue wewe vizuri, atakujua siku mtapambana. Sasa mtapambana ndio atakujua, atakuja kusema ya kwamba kumbe fulani ana Mungu. Basi kama hawa wako wanafanya boss wa mmoja anatoka Kongo, mwingine So wanawakutanishana kimataifa, unakuta wako hivi. Sasa sauti piga moja, jo watu watafanya wow, wanasomea wangambo ya kwamba anapigwa. Sasa kama umekuwa na vita, upige adui, adui atakujua kama tayari una Yesu ndani yako. Ambia aliye pembeni yako kama ni adui siku moja kia nichokozi, njoo utanijua. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aseme Bwana wangu, walipoanguka mara ya kwanza, wakaanguka mara ya pili, wakamshika wakaenda naye. Walienda naye wapi? Walienda naye kwa wakuu wa makuhani. Oh, wewe uko unajiita wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Sasa leo tunakuwa mikono yetu. Sasa leo sema. Yesu anawaangalia na kaa kimya. Kisha wanasema tumbebe kwa Pilato. Wanambeba kwa Pilato. Kufika kwa Pilato, Pilato anamuuliza, wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai? Yesu anamjibu, anamwambia, wewe wasema. Wewe wasema. Wewe ambaye unatilia vikwazo, kuko siku uko na nyima kati, uko na nyima kati ya harusi yako, ipo siku utasema mema kwa ajili ya mwenzako. Acha Yesu tu afanye kazi kwa ajili yako. Yesu angali na kutengeneza. Yesu angali na kufanyia mambo makubwa. Muda wa Bwana uyafika, siku itafika atasema mema. Si wewe ndio unasema kama mimi ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai? Kama mimi ndio mimi nasema, wewe Pilato ndio unasema. Pilato iko narudilia yale mambo makuhani walimwambia. Haleluya. Pilato akasema huyu mtu tumfunge, tumpige viboko. Tutakapompiga viboko sasa kisha tumwachilie aondoke. Watu wote wakasema bongo, asulubiwe na afe. Yesu yuko naangalia, anaona ule kwanza alikuwa kipofu ule, mimi ndio nilimponya. Yesu anaangalia ule alikuwa. Haleluya! Watu wa hii dunia wanashukuru. Haleluya! Hawana shukuru. Huyu alikuwa kilema, mimi ndio nimemuinua. Huyu alikuwa kwenye kisima cha Bethsaida. Huyu alifanya miaka 38. Mimi ndio nilimwambia chukua godoro uende. Lakini katikati ya watu naye anasema asulubiwe afe. Unaweza shangaa mtu wewe ndio ulimwanzisha maisha. Wewe ndio ulimtoa huko shambani, ukamleta Nairobi, ukamuonesha kazi. Kufika wewe ndio ulimleta, yeye anauza gari mbele yako, lakini barabarani anakurushia matope. Vijana wangu ambao wako nanibeba kule kwenye hoteli kule, kuna barabara moja iko natupitisha, namwambia hii barabara ni barabara ya Kongo hii. Nani? Juu barabara ya Kongo hata ukibeba maiti, sasa ikifika Kongo inajua kama inaingia Kongo. Haleluya! Haleluya! Zote ni mbaya. Hakuna barabara nzuri Kongo. Haleluya! Lakini mtuombee Mungu atusaidie. Na sie neema ya Mungu ifanye kazi. Yesu ambaye ni mkombozi naye akomboe ile nchi ikuwe paradiso, kwa sababu inaweza kuwa nchi ya kwanza kwa madini hapa chini. Sasa nilifundisha watu juu ya uchuruzi hapa, nikamwambia juu ya kutoa nadhiri. Kama nataka uendelee juu ya kutoa nadhiri, nikasema mama moja akatoa nadhiri kanisani 500 ya mume wake akaipana. Alipoipana bwana yake alikuwa anakaa huko kumadini, kumbe alikuwa anauza bata. Ile bata kumbe imesaka madini, madini kayala tumboni. Sasa mama ametoa nadhiri pesa zote kanisani. Baba alipofika anamwambia ile pesa kama ionekane, chukua vitu uende kwenu, hapa Kona mama akasema sitatoka kama sikukula hii bata. Na nenda chinja hii bata, nende na ikula, njoo niende kwetu. Alipoichinja, kumbe Mungu anamulipa ile nadhiri yake. Sema amena. Alipofungua ile stomach ya bata, kupasua ile yote na yala madini.
Jesus.
Akaenda mume wake. Baba kuya kwanza haraka, anambia ungali nyumbani uyaenda. Anambia kuya kwanza, kuna habari njema. Angalia ile kitu nakuta ndani ya bata. Nakuta hii. Bwana alipoangalia akasema, je, Mungu wako ni Mungu? Sema amena. Sema amena. Mungu wake akamlipa maradufu. Ile pesa wakauza udongo, ile pesa wakajenga nyumba. Sasa nchi kama hii bata na meza madini, lakini na barabara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu wangu wakambeba. Walipombeba, Pilato akasema tumpige fimbo tumwache aondoke. Wakasema never Pilato. Asulubiwe. Akasema basi leo ni siku ya Pasaka. Sasa nina uwezo wa kufungulia mtu mmoja kati ya Yesu na Baraba, mchague moja. Watu wote wakasema Yesu asulubiwe na afe, Baraba aachiliwe huru. Uliza aliye pembeni yako, wewe ungechagua nani? Au na wewe ungechagua Baraba? Haleluya. Haleluya. Yesu anaangalia watu wote wanamkana, watu wote wanamnawa. Walipomnawa wakampiga zile fimbo. Haleluya. Kisha wakambeba Pretoria. Pale Pretoria wakaleta taji ya miiba, wakakamata Bwana wangu wakamshindilia ndani ya kichwa. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako, mimi ni msilimu. Wale wenzetu Waislamu wanasema hao ni wasilimu. Hao si wasilimu, ni wakafiri. Sisi ndio wasilimu. Walipomshindilia Bwana, ile miiba ilikuwa ni kwa sababu bongo yetu ilikuwa inawaza vizuri. Ambia aliye pembeni yako, uokoke uwaze vizuri. Mtu ambaye ameokoka hawezi koyola nje, lakini asiokoka na leo unakuta na madigrii, madiploma za ajabu, lakini anakojoa ovyo. Lakini Mkristo aliyokoka, haleluya, anajisitiri vizuri, anatembea vizuri, anakaa vizuri, anaishi vizuri, kwa sababu ya Yesu anatufanya kuwa wasilimu. Haleluya. Nampenda Yesu sana. Unakuta hata mtu hayakula, lakini sasa anatembea barabarani, anatembea na fie, anatembea na kilo, na unakuta watu wa mtaa wanakuogopa, kumbe tangu asubuhi bado chakula. Sema Yesu ni wa mzuri. Au seme kwanza hii lugha yetu ya Kongo, sema Yesu ni wa bien. Haleluya. Haleluya. Kale ka Kongo kanakuwa vizuri sana. Yesu ni wa bien. Anasaidia watu kusilimuka. Siku kijana wangu mkula anakuja kutafuta mke wangu, nikamuuliza nikamwambia, umepata pesa wapi? Naona kali kijana mdogo hana kitu. Akaniambia, baba, nina ndogo yangu. Nikamwambia leta, mimi nakukaribisha, kwa sababu niliona huyu ni msilimu, ana akili, Yesu ametengeneza, atajilelea mtoto vizuri. Haleluya. Wababa ambao wako humu, ninaleta shauri. Ukiona Mkristo anakuja kwako kuchumbia mke wako, mtoto wako, hata hana kitu, mpe.
Siku moja siampigaka kofi, hata siku moja. Lakini unapenda wewe kijana, unatoka wapi? Uko na nini? Anaweza kuwa na gari, anakuwa na nyumba, atasumbua mwana wako. Jua ukoki kichwani. Lakini Kristo walipomtia mimba, ile damu ilipochururika hapa, ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza akili yetu. Akili yetu imetengenezwa. Haleluya! Akili yetu ametengeneza. Na ni dokta wa hii dunia ambaye anaweza tengeneza akili? Siku moja Kabila mzee alileta sheria saa ngali hai, akasema wakikamata mwizi wamtie kwa mti, wampige masasi. Wakakamata wezi karibuni 10, wakababeba ndani ya uwanja, wakawapandisha pale pale. Mtu alikuja juu naye angalie, anatia kinga yake hapa, wezi tena wanaiba. Wenzao wako pale watapigwa masasi, na wengine wako naiba. Haleluya! Lakini sikia, maana yake serikali haina uwezo wa kutengeneza vichwa ya watu. Mwenye ana uwezo wa kutengeneza vichwa ni Kristo Yesu. Sema amen. Haleluya! Ndio maana mimi naambiaga watu kanisani, ukikia mkanisa kama kutengenezewa, maana wewe ni wa ibilisi. Rudia kwa baba yako. Kanisani ndio mahali pa kutengeneza. Haleluya. Sasa ukishindikania mkanisa, kutengenezewa mkanisa, wewe rudia kwa baba yako ibilisi. Wewe ukae huko, uchunge hukumu ya milele. Tulikuwa tuko tunaangalia na mtumishi wa Mungu Pastor Liki. Niko nafungua hii ya matelefoni, nikaona rais wetu Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Unasikia hilo jina hiyo? Haleluya. Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Sasa tukamwona anavaa koti nzuri, wanamtembeza mbato yake moja ambayo walikuwa wanaita Kamanyola, kwa sababu kuna mji wetu pale Uvira wanaita Kamanyola, walimpiga risasi ikarusha kofia. Sasa kila kitu kyake ambayo alikuwa anafanya anakiita Kamanyola. Sasa na ile meli yake ilikuwa inaitwa Kamanyola. Sasa wanamtembeza Mobutu anavimba na ile kofia yake ya Leopard inapenda mbele. Sasa tukajiuliza, ameenda zikwa Maroc, na huko alizikwa na watu 15. Watu 15. Hata mtoto mdogo hapa akikufa, hii kanisa yote itashiriki. Lakini yeye amezikwa na watu 15 kama mtoto mdogo. Sasa ndio tukajiuliza, moto ambayo yeye ataenda ndani na mimi niende ndani? Hapana. Hapana. Ndio maana tujikaze. Yeye alikula madini ya Kongo. Kijana wake alikuwa anafanya kitembea kila province. Kijana wake ambao walikuwa wanamuita Saddam Hussein, kila province akitembea, akifika tu anatemesha miguu yake. Alikuwa anatosha hii pesa, kwa sababu pesa yote ya Zaire kwa wakati ile ilikuwa na passport ya baba yake. Anaenda kwa gavana wa benki, anamuonesha, oyo foto za foto ya tata nayo. Hii picha ni picha ya baba yako. Kisha wanapiga msako, anasema ni picha ya baba yako wewe. Aliingia ndani ya benki, tosha pesa, nipe. Usikie hiyo raha. Akafika France, akaonesha gavana wa banki ya France, tosha pesa kwenye benki, nipe. Ule gavana alicheza, alitosha vova, piga gavana wa France. Akaua. Ilikuwa ni wakati ya President François Mitterrand. Mobutu akasema, niambie pesa za kumlipa ule gavana ni ngapi, acha mtoto wangu.
Hiyo raha. Sasa wewe juu ya kunywa hii pombe ndogo ya franga 500 wende moto moja na Mobutu. Hapana, sema hapana. Haleluya. Haiwezekani. Ni lazima Kristo ile taji walitia kichwa kyako kitakate. Haleluya. Kichwa kyako kisukuliwe, kichwa kyako kiwe vizuri. Wakambeba nje. Wakafika pale wakaleta fimbo, wakampatia kwenye mkono, wakakamata, wakamfunga kitambaa kwenye macho, wakasema, mfalme wa Wayahudi, wewe mbona tabiri yako, piga kofi. Ale tabiri, nani alikupiga kofi? Yesu anawaangalia. Bwana wetu aliteseka kwa ajili yetu, aliteseka. Bwana anawaangalia. Walipoangalia wakasema, leta sasa msalaba ili tumubebeshe aende sasa kwenye fuvu la kichwa. Haleluya. Pale Golgotha. Aseme saiko natoka, anaenda. Wamama oh, wamama oh, napendaka sana wamama. Wamama wakitaka kukuinua mkanisa utainuka haraka, na wakitaka kukushusha watakushusha haraka. Wale wanaume wote walikuwa huko, leo wamama ndio wako na kuyo. Bwana wetu, wamama simjipe pole, Yesu anawapenda sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ile tu mlibeba miezi 9 ule Bwana ndani ya tumbo, mambo yakabadilika. Ndio maana unaona wenzetu sasa tunawapatia pole na kwa mkia Maria umejaliwa neema. Bwana ninaomba barikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Wale watu wanampenda mama, na sisi tunampenda hivyo vile, hatumkatai. Haleluya. Mama ni mtu mzuri. Hata siku moja Daudi anatoka kupiga Goliath ambao walisherehekea ni wanani? Wa mama. Wanamwambia Sauli aliua mamia yake, lakini Daudi anaua maelfu. Haleluya. Wamama tunawapenda sana. Bwana wetu, ulituponyea watoto, lakini Yesu anawaangalia, anawaambia jililieni nyinyi. Haleluya. Ambia leo pembeni yako, jililieni. Jililie hii hali ambayo unatembea ndani. Jililie, kuna kondoo wa ukombozi ambaye alikuya lia ili akusaidie, ili abadilishe maisha yako. Haleluya. Bwana mbeba Bwana wangu. Huyu ya Simoni naye kama alitokea wapi? Ambia leo tuache kuiwahi kanisa. Simoni naye anakwenda kumwabudu, anamwambia wewe Simoni, unatoka alikamata msalaba. Anazania msalaba ya Yesu ataiwezi. Wewe una yako msalaba na ya Yesu ni ya Yesu. Haleluya. Ndio maana anasema ukitaka kunifuata mimi uchukue msalaba wako, hapana wa Yesu. Simoni naye anampima, anapima na ewa hii bora iko nguvu hii. Beba vyako Bwana. Beba vyako. Wewe unajua kukomboa ulimwengu mzima, uzito wa dhambi ya mwanadamu haikuwa rahisi. Haleluya, watoto wa Mungu. Haikuwa rahisi. Haikuwa mwanadamu yeyote ambaye angeweza kukomboa mwanadamu mwenzake isipokuwa Mungu. Biblia inasema akamtoa mwana wake wa pekee ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Piga Bwana makofi Bwana. Haleluya. Wakalipomubeba wakafika naye mahali ambapo panaitwa Golgotha. Pale mahali ambapo panaitwa Golgotha, Bwana wangu alinishangaza. Haleluya. Bwana wangu alinishangaza. Ukisoma katika Luka, Biblia inasema walipomtia msalabani wakampandisha juu. Yesu, Walipompandisha hawakutia hata wewe unaona hii mafoto ambao watu wanachora chora, unaona wanamvalisha kama ni kutia tu. Ni kutia tu. Yesu alikuwa utupu kwa ajili yako. Wakampandisha hapo. Walipompandisha, aseme akaangalia kwenye Luka 23:14-3, akaona anasema kwamba Luka 23:43, kwa sasa haraka haraka pale. Inasema nini? 43 yake.
Luka
43.
23:43. Biblia ya Kiswahili inasema hivi.
Inasema nini?
Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Leo hivi utakuwa pamoja na, kwa sababu sasa walipompandisha wakamwondoa Baraba, kulikuwa wengine wahalifu wawili, ilibidi watie mmoja huku na mwingine huku. Ule mmoja wa mkono wa kushoto akaambia, Bwana, si wewe ulikuwa unajiita mwana wa Mungu na uliponyesha viwete, na sisi hapa si utusaidie ututoe hapa, na wewe peke ujitoe hapa. Haleluya. Lakini huyu akamwambia, wewe funga kinywa yako. Huyu kwanza anahukumiwa hana hatia. Kisha akamwangalia akamwambia, Bwana, kumbe mimi sasa nilisoma hapo nikaona na walevi na wazinzi na wachawi, hii injili wanaisikiaka na wanajifanya kama hawaisikii. Haleluya. Maneno huyo alisema wakati utakapokaa katika ufalme wako usinisahau. Maana kumbe anajua kama ufalme wa Mungu yupo na alikuwa anafanya ubandia. Haleluya. Yesu akamwambia, saa hii tutakuwa na wewe peponi. Haleluya. Ndio maana kanisani, watumishi wenzangu, watu ambao tunachunga makanisa, acheni magugu na ngano ziko hapa. Niliambia wana biashara, hatutaika mkanisa lai niko rashinda baba. Ha! Baba, shusha pesa. Kisha hii manjanja itapasuka hapa, pesa zinaanguka hapa, bongo hautazionaka. Sema amena. Lakini Mathayo 7 anasema nini? Anasema unapoomba umebarikiwa, toka toka uende ukatafute. Haleluya. Unapotafuta njoo unabarikiwa. Kinola bakia kanisani. Sasa hii microphone hii tutaenda kwa duka ya watu tunasema Riko, leta leta microphone. Wataleta polisi, watakufunga kamba. Haleluya. Haleluya. Huyu kijana alijua kama Yesu ni mkombozi. Akamwambia Bwana, utakapokuwa katika ufalme wako unikumbuke na mimi. Yesu akamwambia saa hii mwenye kufanya inauguration katika paradiso ni yule mwizi. Sasa wewe unadhania bale wanaomba sana riki. Sasa tunafanya riki riki ukaa. Okay. Tumekuwa sasa katika majengo na atatoa linjanja ule wa riki riki. Wote wanakwepa, wote wanazamishwa. Lakini wale ambao unaona kama wafai, anatia mkono anasema mimi natoa dola 100. Sasa wale nao wafai, wale nao hawafai. Ambia leo pembeni yako na wewe ni wa maana mkanisa. Haleluya. Haleluya. Niliambia mchungaji pale, mimi sasa nataka anza jenga kanisa. Sikukuwa na pesa ya kujenga kanisa. Nikaenda kwa magoti nikaambia Mungu, sasa kanisa tutalijengaje? Sina pesa, sina chochote. Mungu akaniambia, wewe ndio mwenye kanisa, mimi ndio mwenye kanisa, acha nitajenga. Toka uende kwa Muislamu mmoja hivi.
Uende mlombe akupe manjanja 100, manjanja mabati. Nikaenda kwa yule Muislamu akaniambia, mchungaji, nimesikia habari zako ya kwamba unataka anza kujenga kanisa, unataka nini? Nikamwambia mimi ninataka manjanja. Akaniuliza manjanja ngapi? Nikamwambia mabati 100. Akaambia watu wake, sabia pale 100, patia mchungaji abebe. Muislamu. Mtu asiyeokoka.
Kabisa.
Lakini wale wote walikuwa wanaleta tu ugali, ugali wanaletea wafundi. Haleluya! Wewe ni wa maana. Wewe ni wa maana. Haleluya! Pale paradiso ni mahali pa kungojeana, ambayo kila mtu ambaye atakapofariki katika Kristo Yesu ataenda kwa leo paradiso. Unachunga pale. Haleluya, watoto wa Mungu. Huyu akapata neema. Kwa sababu kuna maneno saba sawa alimtia Yesu pale, kuna maneno saba aliyasema pale. Hiyo ndiyo ya kwanza. Ya pili kwenye Yohana 13, 19:26. Anasema hivi, mama, tazama mwanao. Kwa sababu aliona Maria Magdalena, Maria Maklopa, Maria mama yake wako wanalia. Akatazama iko msalabani pale juu, anaangalia anaona Yohana pembeni. Akaambia, mama, tazama mwana wako. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako, tutazamani sisi watu ambao tunaokoka. Tuliambia watu asubuhi ya kwamba wachuuzi wengi waendelee kwa sababu wanajivalia vitu wenyewe, hawapendi kula na maskini. Utaendeleaje? Tukasema ukitaka nguo nyipya tosha zile za zamani. Angalia mtu kanisani huyu, tangu nilimuona juzi amekuja na hii nguo, kesho amekuja na hii, huyu amekosa mavazi, mupe mavazi. Sasa unatosha ile, Mungu analeta ingine. Sasa wewe unapenda zile zile tu. Haujui mavazi ina modeli nyipya. Wewe ulivaa ile libaya ya zamani ya wale wa mama Tshala Mwana, eh? Mnawakumbuka wale waimbaji wa Kongo, Tshala Mwana. Alikuwa anavaa ile ya hivi. Sasa leo unataka tena uvale ile ya Tshala Mwana tena. Sio utakuwa na kuangalia unasema, huyu mama ngali na hii nguo. Kwa sababu je, unapana zile za zamani, tosha za zamani, tia Mungu alete nyipya. Haleluya. Akatuangaliane sisi kwa sisi. Bwana yuko nasugua pale msalabani. Mama, tazama mwana wako. Jambo la tatu liko katika Luka 23:34. Anasema aliposikia watu wako wanaimba asulubiwe afe, Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui walitenda. Bwana anataka kusamehe. Ulikuwa unafanya vitu kwa ujinga, ulikuwa unafanya vitu kwa upagani. Hivi leo unasikia hii injili, Bwana kutakase, Bwana kusamehe, ili wokovu, ili damu ya msalaba, damu ya Golgotha ikutakase. Sema amen watoto wa Mungu. Jambo la nne ambalo nilisema msalabani liko kwenye Mathayo 27:46. Anasema alipoangalia mbingu akaona baba yake, anaona Yesu anajaa dhambi za ulimwengu, kwa sababu Biblia inasema ni dhambi tu ndio inatutenganisha sisi na Mungu. Haleluya! Hata inamfanya Mungu sikio lake linakuwa nzito kutusikia. Akaona Mungu anampa kisogo. Yesu akalalamika, Eloi, Eloi, lama sabakatani, Mungu wangu kwa nini umeniacha? Haleluya! Watu wakasema naita Elia.
Saidia. Haleluya. Kumbe Kristo iko naona mbingu, Bwana anampa kisogo kwa sababu yako na mimi. Leo kama vile tulivyo leo ni kwa sababu ya msalaba wa Golgotha. Bila msalaba wewe ungelikuwa wapi? Mambo ya msalaba kwa wasioamini ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni kweli. Haleluya, watoto wa Mungu. Mungu aliposikia sauti ya mwanake, akasema mwanangu, acha nimrejee tena. Akaenda kwenye 6, kwenye Yohana 19:28. Bwana alipotoka jasho ya kuona Mungu anamwacha, akalalamika kwa Wayahudi, nasikia kiu. Wakasema nasikia kiu, wewe mshenzi. Wakaenda wakatengeneza siki na sifongo. Haleluya. Aliambia pembeni yako, usimuue haraka. Chunga muda wa Bwana utimie. Ungali na kazi mingi mwa hii kanisa. Wakuache. Haleluya. Wakuache mtumikie Bwana. Wakataka wamuue haraka. Wakatengeneza siki na sifongo, wakaenda wamnyweshe Bwana. Bwana aliposikia akatia kichwa pembeni. Bwana anasikia kiu ya kuokoa mtu hapa. Inaweza kuwa kwa miaka mingi ulikuwa unasikia Injili, lakini ulikuwa ungali na bana. Hii ndio muda wako wa kuokoka na kubatizwa. Haleluya, watoto wa Mungu. Hiyo ilikuwa neno la sita, msalaba. Bwana yuko analalamika. Haleluya. Hapo kaenda kwa neno la saba kwenye Yohana 19:30, akasema imekwisha. Kumbe sasa alisema imekwisha, Bwana aliwaacha. Kumbe Roho wa Bwana alishuka. Alishuka pale watu wako wanamuona msalabani, kumbe yeye tayari ameruka ti mpaka zimuni. Anakuta shetani pale, anamwambia petit frere, huko mnamuita bwana mdogo eh? Sio kule tunaita petit frere. Umenisumbua pale Golgotha Tanzania, umenimaliza. Nimekufuata hapa na kuja unipatie funguo ya mamlaka. Haleluya. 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 Yesu ana mamlaka yote, amenyang'anya mkono wa shetani. Ndio kama Mungu alitabiri kwa mwanzo akasema, ninaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Uzao wako utamkula kisigino, lakini uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Haleluya. Ilibidi unabii wa Mungu utimie. Shetani akashituka, ule mapepo mdogo mdogo ule mkawiaji na kukimbia. Ukisikia tu jina la Yesu unasikia tunaenda, tunaenda, tunaenda. Munaenda mliona nini? Baliona moto ambayo ilifanyika pale msalabani. Lile jina ni jina la ajabu. Lile jina ni jina la nguvu. Lile jina ni jina linakomboa. Haleluya. Nipe funguo ya mamlaka. Funguo ya mamlaka. Kwa sababu gani? Hapo kwa agano la kale nilikwambia, hata uko mcha Mungu, ukifa unakaa mikono ya Ibilisi. Ndio maana ule mtu maskini Lazaro akafariki, tajiri naye akafariki, lakini alipoinua macho akasema ninamuona Lazaro. Baba Ibrahimu mwambie achofi, Kumbe kule walikuwa tu pamoja wanaonana. Haleluya. Lakini Yesu aliponyang'anya ufunguo, haleluya, njoo pale sasa iko nafanya kazi hiyo huko chini, akapita na kumaliza kwa ya mwisho, akasema mikononi mwako Baba naiweka roho. Haleluya. Akakata roho. Alipokata roho, Yusufu wa Arimathaya akasema mnisaidie hiyo maiti niende nizike. Wakaenda wakaitia Hekalu kwa siku moja, nitalijenga kwa siku tatu. Haleluya! Kumbe ile maneno ilibakia kwa wale wakuu wa makuhani. Wakaenda wakamwambia Pilato, alikuwa anasema siku ya tatu atafufuka. Bongo hatafufuka, ni wanafunzi wake watakuya muiba, tutengeneze jiwe. Ndio ambaye mchungaji alisema jana. Haleluya! Wakatengeneza jiwe kubwa ambayo wamama hawawezi weza kuisukuma, ambayo mkienda wawili hamtaweza kusukuma. Wakatia pale wakafunga. Kumbe wako wanafunga mtu ambaye iko nafanya operation ya kusema. Haleluya. Haleluya. Yeye iko nafanya operation, iko ananyang'anya ufunguo. Haleluya. Siku ya kwanza ananyang'anya, siku ya pili akarekipere. Sema akarekipere. Unaelewa hiyo? Akarekipere maana ameichukua. Siku ya pili akaichukua. Sasa alifanya siku ya pili kuichukua. Siku ya tatu Bwana, mbingu zikajua ya kwamba Bwana ameshakuwa na mamlaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Mbingu zikatuma malaika zikasema, uende uviringishe lile jiwe. Akaenda akaviringisha jiwe, akalitoa. Alipolitoa Bwana akatoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey, alipotoka hiyo siku ya tatu, wanafunzi wawili wako wanaenda Emmaus, wanaongea. Waliona jambo lilifanyika. Ule bwana lakini alituambia siku ya tatu atafufuka. Ukachomokea mtu katikati yao akawauliza, mnasema nini bwana? Haleluya! Mungu anaongea nini? Haleluya! Akatembea nao mpaka kijiji kimoja, wakafika pale walipotumia, ule bwana akapotea. Wakasema leo ni siku ya tatu. Wakakimbia wakaenda mwambia Petro, ule bwana tumemwona. Toma akasema bongo hii.
Uongo kabisa.
Ambia kwa Toma. Sema kwa Toma. Toma ni mtu mzuri sana. Thomas ni mtu mzuri sana. Akamwambia mie sitakubali. Mlimuona wapi? Mie kama sijaona pale walipiga msumari, sikubali. Mie kama sijaona pale walichomeka mkuki, mie sikubali. Haleluya. Yesu kumbe kwa sababu ni Mungu akasikia walipokuwa katika nyumba, akaanguka kilio. Haleluya. Wakaogopa wote. Akawaambia msiogope, mimi ndio Bwana wenu. Haleluya. Haleluya. Kisha kaona wote wanaogopa, akawaambia pokeeni Roho. Haleluya. Haleluya. Bila Yesu kuwapulizia nguvu, wote wakikimbia. Nani anaweza simama? Baba yako alikuwa anampenda, siku anakufa kalia baba, kisha unamuona njiani, utamkemea. Haleluya. Hata Shariti ananipenda, atalia sasa mimi nakufa, kisha wananizika Kongo, ananiona Nairobi. Hata mkule nimeona baba hapa Nairobi nilikimbia. Haleluya. Haleluya. Wote wakaogopa. Akamwambia Toma, sogea. Thomas, sogea. Niguse. Thomas akagusa. Nampenda Thomas. Akagusa. Akamwambia Thomas, tazama. Akaangalia akaona, akasema kweli ni yeye. Haleluya. Kumbe ile siku ya kwanza ya juma ambayo alipofufuka, Biblia inasema miili yote ya watakatifu ilionekana Yerusalemu. Piga Bwana makofi. Kumbe ndio mamlaka alienda chukua, akawatoa wafungwa ambao walifungwa mikono ya shetani, akawahamisha, akawabeba paradiso. Ingilikuwa hapa kuna mchawi tungemuuliza. Sasa unaenda makaburini, unachezea makaburi ya watakatifu.
Nijua hapa kuna mchawi, tukimuuliza kwa leo, haleluya, fire pale, atakuta fire kwa sababu ule haiko tena pale, kwa sababu anayekufa katika Kristo afi analala. Haleluya. Nafsi zetu zinawekwa mahali. Shetani ana uwezo wa kutumikisha nafsi. Ukimuuliza mkule kule kwetu kuna vilima kule, kwa sababu Uvira ina milima na huku kuna bahari ya Tanganyika. Sasa huko kwa milima kuna watu wengi ambao wanakufa pale mjini, wanalima huko juu, wanawalimisha mashamba. Wewe umezika wako, lakini iko kwa mashamba, iko analima. Siku moja nalala milimani, naenda omba, nalala milimani. Sasa kwa milima ambayo nilikuwa nimelala, yeye anapajua wanaita Karigo. Pale Karigo kuna maji. Pale maji tulipokuwa pale tulikuwa tunaomba, tunasikia piga, watu wanaanguka. Tulipoangalia hivi tunaona wachawi walikuwa karibuni watano, wanashuka na mtu pale, wanakuja kumchinja pale kwa ile maji ili watengeneze ile vitoweo vyake pale. Sasa mtu mtakuwa nyumbani mko mnalia, kumbe mtu anamchinja huko. Je, tukasema hapa kwenye tunaomba hatuwezi kubali mtu wa mchinja. Tukasema kwa jina la Yesu. Wakatuangalia wakatuambia, mwewe mko mbyenu na sisi tuko mbyetu. Ewa, haleluya. Hawa wachawi wana nguvu, lakini nguvu ambayo inawasumbua ni jina la Yesu Kristo. Haleluya. Usipokuwa msalaba wa Yesu ingie ndani yako vizuri, wachawi watakutafuna. Walipokazana pale tukaomba, mwisho wakasema ale mubakie kule, wakapotea na mtu wao, wakaenda. Hatukujua wanaenda mkulia wapi, hatujui. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana Yesu Kristo ndio Bwana wa kanisa. Yeye akateseka kwa ajili yako. Alipofufuka, Biblia inasema ya kwamba makaburi yote ikatikisika, watakatifu wote wakafufuka. Ingilikuwa ile siku Mobutu alikuwaka, Mobutu akitoka naye angebakia huko, na mpaka leo iko huko. Hivi wafumu wa Kongo, nimesikia siku moja wanasema, mmoja akasema, nilienda kwa mfumo, nilikuwa na shida yangu, wakapandisha pepo ya Mobutu. Nikasema maana Mobutu naye wanamwalikaka naye anapanda, amekuwa pepo. Bwana tusaidie sana. Lakini ukiona kama ulikuwa na mchungaji, ulikuwa na baba yako, ulikuwa na ndugu yako ambaye anakufa na ngai inarudia kwa kushitua watoto, piga pweke tena ukashinda. Hakuna kwenye alienda, iko huko. Walio paradiso hawakuja kushitua watu. Haleluya, haleluya. Pale wanangojea, pale wanatulia, wanangoja uzima wa milele kwa ile ufufuko wa kwanza. Sema amen watoto wa Mungu. Sema amen watoto wa Mungu. Sasa hawa wote ambao waliomsumbua, ambao waliomhangaisha, walipofika pale wanakuta jiwe limeviringishwa, jiwe limetoka. Wakaambia wale maskari, usiambie watu kama amefufuka, mwambie kama watu wake wamekuja kumwiba. Haleluya. Mahali wokovu inaingia hapa fichani. Haleluya. Wokovu ukiingia mnyumba ya mtu, sasa Yesu aliingia mwa huyu kamtu kafupi Zakayo. Wokovu ilionekana. Zakayo akasema nitalipa watu mara 4 ambao niliowaibia. Wokovu inabadilisha. Wokovu inafanya mtu anakuwa mtu mwingine. Wokovu inatengeneza sura ya mtu. Haleluya. Ulikuwa na sura mbaya mbaya, lakini ukiokoka, Yesu anakubeba kwenye salon anakutengeneza. Yesu ana makeup nzuri.
Wana pesa lakini sura zao mbaya. Mbaya. Huko naangalia kusema hii, mbona hizi pesa zimfanani huyu? Kuna mtu mmoja alikuwa anafika kwa bosi wake, akisimama pale, sasa watu wageni wanakuwa wanasalimia ule mfanyakazi kwanza, jambo bosi. Sasa hawajui bosi ni nani. Wanaona ule ana mafresheri ndevu nzuri, bosi yeye iko. Sio pesa inatengeneza mtu. Kitu kinatengeneza mtu ni wokovu, ni msalaba wa Yesu Kristo. Haleluya! Ukimwamini vizuri, unatembea vizuri na Yesu, Yesu anakutengeneza. Bwana Yesu pia. Hapana, Yesu iko sawa wa hadisi. Biblia sio hadisi. Biblia ni ukweli na ni amina. Sema amina watoto wangu. Yesu pale wanasema ameibwa. Maria walipofika pale wanaangalia, ile mavazi tu ndio imebaki pale. Yesu ameenda. Sasa tujiulize, saa ile mavazi ilibakia pale kaburini, Yesu vazi zingine alizitosha wapi? Si ukisome Biblia vizuri, walikuta ile mavazi ambayo walimvalisha kwa kuzika. Wale wamama walikuta iko kaburini. Sasa Yesu mavazi zingine alitosha wapi? Mbingu zinatengenezea mtu utukufu. Sema amen. Kama ukivaa Yesu vizuri, unaweza vaa nguo huko kwetu tunaita chambua pale. Si huko mnaita mtumba. Kule kwetu tunaita chambua pale. Wanalalamika wa mia yake, wa mia yake. Wewe unauzaka zile nguo ya mia yake. Mwenzako anaenda kwa duka anauza nguo ya dola 100, 200. Sasa unavala kwa sababu Yesu amekusukua, wewe unaonekana nguo yako ni ya thamani kuliko ya pesa nyingi. Piga Bwana makofi. Yesu ndio ana mavazi. Yesu ndio Bwana wa mavazi. Uko unalia mavazi wapi? Unalia mavazi wapi? Haleluya watoto wa Mungu. Wakakuta mule mavazi yamebaki, wakakimbia, wakaenda wakamwambia Petro, Bwana wetu hayuko tena. Petro alipokuwa akakuta Bwana hayuko. Kumbe Bwana amefufuka. Haleluya. Akatimiza andiko ya kwamba nitabomoa hekalu kwa siku moja na kwa siku tatu najenga. Akatimiza andiko, akafanya na wamitume siku 40 iko nazunguka zunguka nao, hakuna mwingine mwanadamu kuona isipokuwa mitume. Haleluya. Akaenda kwenye mlima Mizeituni akaenda. Lakini kwa kazi ambayo aliyofanya, anasema ninaenda kuandalia mahali, nitarudia tena kuja kuwachukua. Ile ndio tumaini tulionayo, tofauti na wenzetu Waislamu. Wenzetu Waislamu hawajui kama Yesu Kristo atakuja tena, au watashtuka. Na kama haya vita yote mko nayaona, hii ambayo iko napigana Iran na Israel ni kutimiza andiko. Wewe bakia tuko na zuba zuba, utashangaa. Nina rafiki yangu ambaye ni mchungaji mwenzangu, alipata neema akaenda Israel. Akafika pale kwenye mlima wa Mizeituni. Anasema walipotufikisha pale, tuliona mlima wa Mizeituni umeanza kupasuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Imeanza kupasuka. Ijua kutimiza haki ya Mungu. Juu Yesu sasa atashuka. Haleluya. Hiyo ni eschatology. Ezekiel atafundisha hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ni lazima tuwe tayari. Kristo ambapo kazi alifanya msalabani ni kwa sababu sisi, yeye ni kondoo wa ukombozi ambaye Bwana mwenyewe akasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima Niko msoko moja wanaita Ruvumera. Nafika kwa ile soko, baba mmoja alikuwa pale, akasikia wananiita mchungaji, akaniangalia akasema, mwenzako pastor huyu. Akasema, mimi sio pastor, mimi niko mzee wa kanisa. Nikamwambia kwa mzee wa kanisa, akasema ndio, mimi nimetoka kwa Waislamu. Nimewakimbia kwa nini? Kila siku tunaenda kusali, tunasema mimi bado sijaiona njia, mimi bado sijaiona njia. Sasa nikasema tutaionaka njia siku gani? Haleluya. Siku moja nikakutanana na mhubiri, akanisomea kitabu cha Yohana, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Nikasema ninapotelea kule kwa nini? Kumbe Yesu ndio njia, kweli na uzima. Wenzetu wanasema mimi sijaona njia, mimi sijaona njia. Kumbe njia iko huku. Nilitoka kule nikamwamini Yesu. Haleluya. Sasa huku kwa Yesu ninakuta kwa Yesu kuna vitu vizuri. Kule tulikuwa tunaabudu majini, huku kwa Yesu wanafukuza majini. Tuseme Yesu ni wa bien. Sema Yesu ni wa bien. Haleluya. Yesu ni mzuri sana wapendwa. Muislamu ambaye asiyekuwa na majini si Muislamu halali. Kule kwa majini ndio Roho Mtakatifu. Lakini sisi Kristo alipoenda aliambia mitume, enendeni Yerusalemu mwende mkachunge pale, atakapowajilia Roho ndio mtakuwa mashahidi wangu kweli kweli. Unaona Yesu jinsi anapanga mambo. Yesu ni wapi? Msalaba wake ni wapi? Kumbe hakutesekea bure. Alitesekea, alikuwa na jambo ambalo lilifanya ateseke ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Ili mimi na wewe tuione njia ya kweli na uzima katika Yesu Kristo. Inaweza kuwa ulipotea njia, ulikuwa ushaacha Yesu, kwa sababu naona muda wangu umetimia. Tukiendelea mambo ni marefu. Inaweza kuwa ulikuwa ushapotea njia, lakini msalaba wa Yesu ina uwezo tena wa kukurudisha katika njia. Sema amen, watoto wa Mungu. Kama unajua sasa kuwa umepotea njia, hii ndio muda wako. Kuja tukuombee ili Yesu akusaidie, ili siku moja na wewe kwa watakaofufuliwa katika Kristo Yesu, na wewe kwenda. Namtafuta Yesu akae moyoni, namtafuta Yesu akae moyoni, Yesu